Nzito, min husni lkhulqi, kama tabia nzuri, kama tabia nzuri. Bismi, jina langu.
Sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi, mbora zaidi wa watu, man tala umruhu, ni yule ambaye amerefuka umri wake, yaani ameishi sana, wa husna amaluhu, kisha yakawa mazuri matendo yake.
Utlubul ilma, itafuteni elimu. Fa in ajastum, kama mtashindwa kutafuta elimu, fa ahibu ahlahu, basi msiwachukie wenye elimu, basi wapendeni wenye elimu. Fa in lam tuhibbuhum, mkitowapenda wenye elimu, fala tubghidhuhum, basi msiwachukie. Hadha
Nahitajia ila kutubin kathira, vitabu vingi. Aljawabe, jibu. La, hapana. Bali yahtaju, bali elimu inahitajia ila alfahami walikhlasi, ufahamu na ikhlasi.
Sayyidina Muhammad المبعوث لتتميم الأخلاق وعلى آله وأصحابه ما قسم الله العطايا والأغن. Je, katika yale ambayo Uislamu umeamrisha na yale ambayo Uislamu umeyakataza, min hikma, kuna hikma yoyote?
Aljawab, jibu. Alislam, Uislamu, huwa dinul wasatiyu alladhi, ndiyo dini ya uadilifu ambayo yaamuru bil adli wal ihsan, inayoamrisha uadilifu na ihsan, wa yanha an jamiil fahshai wal munkar, na inayokataza mambo yote machafu na mabaya.
Lakini nywele zake chache hao nje ya hijabu. Fama hukumu hadha, ni ipi hukumu ya hili?
Aljawabe, jibu. Innaha maamuratun, hakika mwanamke ni mwenye kuamrishwa, bisatiri sha'ri rasiha, kufunika nywele za kichwa chake, wa unuqiha, na shingo yake, wa sadriha, na kifua chake. Fa in kanat shuairatu, vikiwa vijinywele hivi, turqat qasda, vimeachwa kwa makusudi, fahuwa haramu, itakuwa ni haramu. Wa in turqat min ghairi qasdi, kama nywele hizo zimeachwa pasina kukusudia, yaani kwa bahati mbaya, ma alaihi minhu basu, hakuna ubaya kwa mwanamke huyo kwa nywele hizo chache zilizoachwa kwa bahati mbaya. Illa fi swala, isipokuwa kwenye swala haitakiwi kuonekana nywele yoyote hata kama kwa bahati mbaya. Falitatahara, basi mwanamke ajiepushe na hilo.
Barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alkarimi alkhallaq wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad almab'uthi litatmimi alakhlaq wa ala alihi wa ashabihi ma qasama Allahu al-ataya wal arzaq. Amma ba'd. Sami'tu ahadal abai, nimemsikia mbaba mmoja, yahadhanu ala hukuki abnai, akiwa anahuzunika kwa kuvunjiwa haki na watoto wake. Faraaitu anna sababa, nikaona kwamba sababu ya kuvunjiwa haki mbaba huyu, ghadamu tadibihim iyahu, ni kutowasomesha watoto wake adabu. Fa akhbirni ya uktau, nijuze ewe dada yangu kipenzi, madha yajibu ala, kitu gani kinapaswa kwa wazazi juu ya watoto wao?
Aljawab, jibu. Yajibu ala alabai awalan adamu ikhtilafihim, kwanza ni lazima kwa wazazi kutokutofautiana fi tarbiyati lauladi, katika kuwalea watoto wao. Wayajibu taalimuhumul Qur'ani, na ni lazima wafundishe watoto wao Qur'ani.
Wa umura dinihim, na afundishe mambo ya dini. Lahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Mtume sallallahu alayhi wasallam ahsana nnas halkan wa huluka, ni mzuri zaidi wa watu kitabia na kiumbo. Wa huwa qudwatuna alhasana, na Mtume ndiye kiigo chetu chema. Faman arada alfalaha, yoyote mwenye kutaka kufaulu, wa saadata alabadiya, na kupata wema milele, falyabi atharahu, na basi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Nikamuuliza kuhusu sababu inayomfanya alie. Fa akhbaratni, akanipa habari, anna abaha, kwamba baba yake, tamnauha an ityani lmadrasa, anamzuia kuja madrasa, idiaan anna uluma alquran, kwa kudai kwamba elimu ya Quran la manfaata laha, haina manufaa kwa binti huyo, liannaha, kwa sababu binti huyo, la tasiru imamatan wala khatibatan wala shaikha, hatokuwa imamu wala hatokuwa hatibu wala hatokuwa shekhe. Madha takulina fihi ya ukhti, unasema nini ewe dada yangu katika hili?
Aljawabi, jawabu ni kwamba ilami ya ukhti, jua ewe dada yangu, anna hadha dhulmun alaiha, kwamba kufanya hivi ni kumdhulumu. Liannaha, kwa sababu mwanamke mukhatabatun sharaa, ni mwenye kusemeshwa kisheria, kama yukhatabu rajulu, kama anavyosemeshwa mwanaume. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sau baina auladikum fil atiya, fanyeni kati na kati kati ya watoto wenu katika vipawa, yaani katika vitu vya kuwapa. Lau kuntu mufadhilan.
Aljawab, jibu. Alhaqiqatu lughatan, hakika katika lugha ya Kiarabu, mushtakatun min alaqi, neno hakika ni lenye kutolewa katika akhi. Wa huwa shakku wal qatlu, na neno akhi maana yake ni kupasua na kukata. Wa hiya ismu lishari alladhi, na hilo neno akhi ni jina la nywele ambazo hina wiladatihi, wakati wa kuzaliwa kwake, yakunu ala rasi lmaulud, zipo kwenye kichwa cha mtoto, hina wiladatihi.
Mala hakika tushara na ni nini hakika kisheria?
Ana attasilu fima tarakat ukhti, na mimi nayaunga yale ambayo ameacha dada yangu. Ala hakikatu sharaa, hakika kisheria, hiya dhabihatu llati, ni kichinjwa ambacho tudhbahu inda halki shari lmaulubi, huchinjwa wakati kunyolewa nywele za adatil ila albului, kuanzia siku ya kuzaliwa mtoto mpaka kubalehe. Thumma yaqiqu an nafsihi, kisha baada ya kubalehe atajifanyia hakika mwenyewe. Wal afdalu, lililokuwa bora, fil yaumi sabi, ni kufanya hakika siku ya saba. Fa in lam yazbah fiha, na akitochinja siku ya saba, fafil basi na afanye hakika siku ya 21. Wahakadha, na ehe kama hivi.
Pokea Salman ibn Amir Az-Zabbi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, amesema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma'al ghulami, Pamoja na mtoto hakika. Fa ahariku anhu dama, mchinjeni mnyama. Wa amitu anhu ladha, muondosheni maudhi. Qila, pamesema aladha sha'rul maulud, hayo maudhi yaliyokusudiwa nywele za mtoto. Rawahu al-Bukhari.
Lililo kamilifu zaidi katika hakika ni kuwachinja mbuzi wawili kwa ajili ya mtoto mmoja wa kiume, washatun lil untha, na mbuzi mmoja kwa ajili ya mtoto mmoja wa kike. Wala yaksaru adhmaha, wala asivunje huyo mwenye kufanya hakika mifupa ya huyo mnyama wa hakika. Wa ayatasaddaqa.